Habari gani elimukwawote.com. Tena leo tunapata kwenda kuonyesheni kitu kidogo cha kuweza kushare PDF file via a WordPress website. Imewasumbua wengi kwenye picha na video imekuwa ni easy, but kwenye mambo ya PDF kwa ikawa ni ngumu. PDF file yetu ni hii hapa ambayo inaonyesha hatua mbalimbali za kujua computer specification ambayo katika faili ya PDF, na hii ni PDF file kama unavyoona hapa ni PDF document. So nitaingia kwenye website, posti unakutana nazo posti kadhaa. Sasa ile PDF nimeitengeneza specific kama mfano kwa ajili ya posti hii hapa, na hii posti ukiingia haina PDF document yoyote ambayo itamwezesha mtu kuweza kusoma once atapoweza kuwa offline au kwa matumizi yoyote ya kwenda kushare na mwenzie. Kwa hiyo nitapenda mimi niongeze link hapa ambako mtu atakuwa anaweza kudownload ile PDF file. Sasa hicho ndio tunachoenda kukifanya. So tukiingia kama unavyoona WordPress website, ukisha login itakuonyesha ume login tayari. Kwa hiyo kama mimi ninavyoonyesha hapo nime login as an admin. So nitakuja kwenye edit post. Kwenye edit post kwa uliyeingia unaweza kuja kwenye all post ukatafuta post unayotaka ukaedit. Kwa hiyo nitashuka chini mpaka ile eneo ambako nataka mtu aweze kupata PDF. Na kabla ya kufanya hivyo, make sure umeiupload ile PDF kwenye media. Add new media file. Nita drag and drop, ina upload. Ni haraka sana. Once imeshakuwa imemalizika, utaweza kurudi kwenye library. File lako ni ile hapo. Utarudi kwenye library ili uone list of media file ambazo zimekuwa uploaded na utaziona hapa. Kwa hiyo PDF yangu ni hii. Nikiclick kuna hii link ni ya umuhimu sana kwenda kufanikisha zoezi letu, na highlight yote mpaka mwisho, alafu na copy. Ukisha copy unakuwa umemaliza agenda. Kwa hiyo nikirudi kwenye post ina load post, utaenda kwenye ile post specific ambayo unataka kuongezea hiyo PDF. Ni hatua mbalimbali za kujua computer, za kujua computer specification ya. Kwa hiyo nikishuka chini mpaka eneo hili hapa, naweza nikasema tafadhali pata nakala yako ya PDF hapa. Sasa feature moja ya PDF ya WordPress ambayo naipenda ni kwamba text unaweza kuassociate ikawa link, like ile neno hapa PDF hapa, naweza nikalifanya lote likawa link. Kwa kufanya nini? Nikihighlight hivyo nitakuja hapa nitasema insert or edit link. Nitakuja nitapaste ile URL hapa ya .pdf. Make sure .pdf extension iko kwenye specified directory kama ambako iko kwenye server yako. Nikishamaliza hapo nita apply. Nikisha apply nitakuja nita update. Na kuna kitu kimoja tumesahau, tutarudi hapa kwenye hii link, edit link option, check this box, open link in a new tab, then minya update. After load, then minya update ya post nzima. Yeah, once nimeshamaliza kusave kwa update yako, nitakuja ni view site. Nikirudi kwenye view site, nikija kwenye hii post yangu kuona user wangu ataweza kaipata ile link niliyoweka, nitashuka hapa chini, nitakutana na ile message, tafadhali pata nakala yako ya PDF hapa. Hii ni link tayari. Once nikiclick hii inafungua on a new tab a PDF document ile ambayo mpenda user apate kwenda kuona. Kwa hiyo ni rahisi, ni rahisi. Karibu karibu, napenda kukukaribisheni kwamba tunazidi kukaribisha wadau mbalimbali kwenye masuala mazima ya blogging na kupata kujuzana kwenye masuala mazima ya IT issues. So mnakaribishwa kwenye masuala mazima ya teknolojia na vitu kama hivyo. Mpaka wakati mwingine, asanteni.